Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, basi huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu la maombi pamoja na matoleo katika Agano Jipya. Kwa hiyo kuna mawazo kadhaa tumekuwa tukishirikishana, na kama unakumbuka hapo jana nilianza kukuonyesha kwamba okay, kama Mungu ananijibu maombi yangu yote na yako guarantee kupata majibu kwa sababu ya jina la Yesu, basi maana yake nini? Maana yake ni kwamba nafasi ya matoleo inakuwaje? Kwa hiyo jana tukaanza kuangalia kwamba matoleo ni kitu tunaita kwa Kiingereza point of contact for releasing your faith, ama ni kitu ambacho nakitumia kuachilia imani yangu. Lakini pia kuna kitu kingine cha ziada kwamba ninapotoa kuna namna ambayo inathibitisha na kuimarisha imani yangu kama ambavyo tutaona leo hii. Sasa kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Unaweza kwenda pale ukasubscribe, ukiangalia video yote tafadhali like pamoja na kushare, lakini pia usisahau kubonyeza kengele. Na pia unaweza ukapata mafundisho haya katika podcast. Tuko katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify, nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia ungeweza kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp pamoja na Telegram. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, na wewe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza, lakini pia umekuwa ukienda kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa uaminifu wako. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umekuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, umekuwa ukishiriki katika matoleo kila mwezi kwa ajili ya kuhakikisha injili inasonga mbele. Kwa hiyo asante sana. Kwa hiyo basi tuendelee na somo letu. Kumbuka tunaangalia maombi na matoleo katika Agano Jipya, kwamba tunafanyaje fanyaje. Katika Agano la Kale, kama nilivyokuwa nimesema hapo zamani, watu walikuwa wanaamini kwamba nikitoa sasa itamshawishi Mungu. Lakini katika Agano Jipya tumekuta iko tofauti kidogo. Na kwa maana hiyo kuna mambo kadhaa nataka tuangalie. Twende tena kwenye Yohana 16 mstari wa 24. Bwana Yesu anasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapokea, furaha yenu iwe timilifu. Hili neno kupokea nilikwambia lishike sana, ni neno ambalo kwa lugha ya Kigiriki ama Kiyunani ni neno lambano. Ni neno lambano. Na neno lambano linamaanisha kupokea, lakini pia linamaanisha kuchukua, to take it, kuchukua. Lakini pia linamaanisha to identify with, maana yake ni kujifungamanisha na jibu lako. Kujifungamanisha na kitu. To identify yourself with, kujiambatanisha ama kujifungamanisha na kitu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ni neno la muhimu sana. Na shida ya watu wengi wanapokwenda kwenye maombi wanaomba lakini hawapokei. Hapo ndo shida ilipo. Kwa hiyo ngoja nigusie kidogo hapa, alafu twende mahali alafu tarudi hapa. Twende kwenye Marko 11 mstari ule wa 24. Bwana Yesu anasema, okay, nianze 23 mpaka 24. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea naye atakuwa yenu. Naomba nisome kwenye Biblia ya Habari Njema. Naona amekamata vizuri kuliko kwenye Biblia hii tunaisoma hapa. Anasema hivi: Nawaambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika. Mambo yote anayoyasema, anayoyatamka yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. 24. Kwa hiyo nawaambieni, mnaposali na kuomba kitu, mnaposali na kuomba kitu, aminini kwamba mmekipokea nanyi mtapewa. Sasa anasema hivi, kwa hiyo anasema ninapoingia kuomba natakiwa nitambue mambo mawili. Jambo la kwanza kwamba Mungu ananijibu sawasawa na maneno yangu, kwamba katika kutekeleza majibu yangu Mungu atatekeleza na kuleta yale majibu sawasawa na maneno yote niliyoyazungumza kuhusiana na lile ombi. Tuko sawa rafiki? Na ndio maana tukasema unapoomba katika Agano Jipya, unaomba ukiwa na mtizamo na ukweli kwamba kila kitu ni cha kwako. Wewe ni mrithi wa Mungu, kila kitu ni cha kwako, na Mungu ni baba yako ambaye anakupenda mno. Huo ndio mtizamo tulionao katika Agano Jipya. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunavyoomba, tunaomba majibu, hatuombi matatizo. Kwa lugha nyingine tunatamka majibu badala ya kutamka matatizo. Okay, ngoja nikupe mfano mdogo. Badala ya kwenda kwenye maombi ukasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako kwa ajili ya mme wangu. Mme wangu ni mlevi, mme wangu ananipiga, mme wangu harudi nyumbani, mme wangu amekuwa ni mgomvi, lakini hata kazini pia haonekani, ananyanyasa watoto, hatoi hela ya chakula, hatoi ada ya watoto, hatoi kodi ya nyumba, na hata nikimwambia aende kanisani ananitukana, na siku nyingine nikimkasirisha anaweza akaondoka hata wiki tatu nisimuone, alafu nikimuuliza ananipiga, ananitupa nje, ananifungia nje, sengine anatufukuza na watoto. Kwa hiyo Mungu wangu naomba uniokoe, muokoe. Kumbuka anasema mambo yote unatakiwa uamini, mambo yote unayoyasema yanafanyika. Kwa hiyo yale yote unayoyasema ndiyo yanayofanyiwa kazi. Kwa hiyo umesema nini? Umesema kwamba mume wako ni mgomvi, mume wako ni mlevi, mume wako ananyanyasa watoto, anakunyanyasa na wewe, anakupiga na wewe, na Biblia inasema yale yote unayoyasema yanafanyika. Kwa hiyo matokeo yake mume anaendelea kukupiga mkongoto, anaendelea kuwa mlevi, anaendelea kukunyanyasa, anaendelea kuchukia watoto. Alafu hujui imetokea wapi. Kumbe ni wewe na mchungaji wako mmepatana kwamba wewe mwanaume ni mlevi. Kwa hiyo ulitakiwa uombeje? Ulitakiwa uombe kwa kuangalia kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Wakati Petro anatumiwa ujumbe, Kornelio aliambia watume watu waende nyumbani kwa Petro. Petro wakati ameletewa litambara, anaambia ondoka uchinje ule. Anasema hasha bwana, sijakula kitu kilicho najisi. Nenda kasome Matendo ya Mitume mlango wa 10 na wa 11. Alafu Mungu jambo hili linatokea mara tatu. Alafu Mungu anamwambia alivyovitakasa Mungu wewe usivite najisi. Alikuwa anamzungumzia Kornelio ambaye alikuwa hajaokoka. Kwa nini Mungu anasema Kornelio ni msafi? Kwa sababu ya kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Kwa hiyo na wewe unavyoomba kuhusu mume wako ulitakiwa uombe jibu, usitamke matatizo. Kwa hiyo ungeombaje? Ungesema Baba asante kwa kuwa unampenda mume wangu Ephraim. Baba asante kwa maana kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ulimchagua Ephraim ndani ya Kristo ili awe mwanao anayefanana na Yesu Kristo. Baba anasema asante kwa maana Ephraim anakupenda, ana moyo wa kujitoa, ana wito na utumishi ndani mwake, na wakati sasa umefika wa yeye kuingia kazini. Baba nakushukuru kwa ajili ya wokovu wake ambao umeulipia kupitia damu ya Yesu Kristo. Baba asante kwa maana pia umemwandalia na zawadi ya Roho Mtakatifu. Asante pia kwa sababu ya neema maalum ambayo umeiandaa, kwa sababu wewe umesema huyo ni mwinjilisti wako. Hivyo Baba nakushangilia, ninapokea wokovu wake leo hii. Asante kwa maana macho ya mioyo yake yanafunguliwa. Asante kwa maana unamnyanyulia mtu ambaye ataenda kumhubiria Injili, na kwamba atakapokuwa akihubiriwa Injili, Roho wako ambaye ni Bwana wa mavuno sio tu kwamba atamthibitishia kwamba amekosea katika njia anayoiendea, lakini pia atampa ufunuo kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi, naye atampokea. Kwa hiyo Baba nasema asante kwa ajili ya wokovu wa Ephraim. Baba nakushangilia kwa ajili ya amani ambayo inafurika katika nyumba yetu kwa sababu ya wokovu wa Ephraim. Baba asante kwa maana kipato chetu na uchumi wetu unabadilika sasa hivi kwa sababu Ephraim amerudi mikononi mwako. Ephraim sasa hivi ni mtumishi wako, Ephraim ni mtoto wako.
Ephraim anakupenda. Baba asante kwa maana hata watoto nao wana amani na furaha, nao wanastawi, wanafanya masomo vizuri kwa sababu Ephraim amekuwa ni baba aliyejaa upendo, baba aliye mwema, tena amekuwa mwaminifu katika kukutana na mahitaji yao. Mungu wangu nikurudishie nini zaidi ya kusema asante? Mungu wangu no, ndivyo unavyoomba. Si unaona hata wewe mwenyewe unasikiza kama unasisimka na unaona kama kitu, lakini sio ile nyingine. Huwezi ukaomba hivyo alafu ikapita wiki Ephraim ama mume wako hajaokoka. Trust me. Ndivyo ilivyo. Sasa kwa hiyo nitarudia kusoma tena Marko 23, tutaanza kumuelewa sana anasema nini. Na 24. Kwa hiyo nilikuwa nimekuambia kwamba angalia Marko 23, 11 23, sorry. Anasema Biblia habari njema. Na waambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika, mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Kwa sababu hiyo ipi? Kwamba tambua kwamba maombi yako yanajibiwa sawasawa na maneno yako. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwamba ukitaka upate matokeo usitamke matatizo, tamka jibu. Don't mention problems, mention solutions. Tuko sawa? Kwa hiyo nikakwambia msingi wa wewe kujibiwa katika maombi yako, ule mstari wa 24, angalia, anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo anasema kwamba unapokuwa umeingia kwenye maombi, kumbuka tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, na ukitumia jina la Yesu Kristo ni guarantee lazima ujibiwe. Na kwa maana anasema kila aombaye hupokea. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, jambo la pili la kujua ni kwamba unajibiwa. Moja, nisema hapa kwenye maombi kwamba sawa sawa na maneno yako yana mchango katika kupata jibu lako, lakini jambo la pili, lazima upokee wakati ule, wakati uko kwenye maombi. Wakati ule unapokuwa kwenye maombi lazima upokee. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba ninapokuwa nimepiga magoti, wakati namshukuru Mungu, nimekupa mfano huyo labda Efraimu, unamwombea, unaomba kuhusu, unapomshukuru na kumsifu unatamka kile ambacho unataka kukiona, sio kile ambacho unacho. Wengi wanavyoenda kuomba wanamueleza Mungu yale matatizo walionayo badala ya kueleza kile ambacho wanakitaka. Kwa hiyo moja, lazima niwe mwangalifu na maneno yangu, lakini mbili, pia lazima nijue kwamba ninapokuwa kwenye maombi pale, ule ndo wakati ambao napokea majibu yangu. Kwa hiyo nitakaposimama kutoka kwenye maombi pale, kutoka kwenye magoti, maana yake jibu langu ninalo. Jibu langu ninalo. Sipati jibu baadaye. Jibu nalipokea pale pale. Mungu ni roho na mimi ni roho niliyoko ndani ya mwili. Kwa hiyo roho na roho zinajibiana, na kwa bahati mbaya sio wakati wote tunaona katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wewe jua kwamba Mungu amekujibu, jibu unalo. Ukinyenyuka pale ukiwa na uhakika kuwa jibu unalo, then ni muda mchache, muda mfupi, siku chache, jibu hilo litatokeza katika damu na nyama. Lakini kama ukulipokea, kama ukukubali kuwa umelipokea, hilo jibu haliwezi kutokeza. Sasa kama hivyo ndivyo, kumbuka nimetumia jina la Yesu, garanti lazima nipate jibu, na kwa maana najibiwa sasa na yale maneno niliyozungumza, na natakiwa nipokee jibu langu wakati nikiwa kwenye magoti pale. Ninaposimama maana yake jibu ninalo. Sawa? Then ndio inapokuja swala la matoleo. Nisikilize vizuri. Nilikwambia sio lazima kutoa, lakini ungependa kutoa, anasema imani inatenda kazi na nini? Na matendo yetu. Lakini kuna issue nyingine. Sijui uko kanisa gani, lakini naamini kabisa makanisa karibu yote ndivyo wanavyofanya. Sijui kama umewahi kuona mtu amekwenda kanisani kutoa shukrani. Anasema jamani, muungane fulani anataka kumtolea Mungu shukrani. Anapewa nafasi sana, anasema jamani, namshukuru Mungu kwa wema wake, kwa kweli tulikuwa tumepambana sana mtoto wetu apate scholarship ya kwenda chuoni Ujerumani ama Marekani ama whatever Ufaransa, ama apate, I don't know, apate nafasi kozi ya upilot katika sijui chuo gani huko, sijui ama aende Harvard University whatever. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli mwanetu amepata. Kwa hiyo tunaomba muungane na sisi tumtolee Mungu sadaka ya shukrani. Nadhani hiyo kitu unaijua. Ama sisi tulikuwa kwenye msiba, tumemaliza salama, Mungu ametupigania, Mungu amekuwa na sisi, tumeweza kumaliza msiba vizuri, tuko sawa sawa, hatujagombana, hatujatoana macho, hatujatoana makengeza. Kwa hiyo tuko sawa sawa. Sasa hilo jambo ni jema. Lakini kama huyu mtu angekuwa na imani kweli, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Huyu mtu anayetoa shukrani, sadaka ya shukrani baada ya kuona jambo limetokea, hana tofauti na mtu wa duniani. Maana yake nini? Amesema nikiona ndo nitatoa. Tomaso alisemaje? Nisiposhika alama ya misumari katika mikono yake na kutia mkono wangu katika ubavu, sitaamini kwamba Yesu amefufuka. Alafu baadaye Bwana Yesu akatokeza, akaambia Tomaso, nishike.
Shika shika mikono yangu na ubavu wangu. Alafu asema amebarikiwa yeye anayeamini pasipo kufanya nini? Pasipo kuona. Maana yake nini? Kama ningekuwa nina imani kweli kweli na nimeshafanya maombi yangu kuhusu labda hiyo scholarship ya mtoto, na ninaamini kwamba Mungu amenisikia kwa sababu neno limenipa guarantee, ningeenda kwenye hatua nyingine ya kutoa sadaka yangu ya shukrani. Kwamba Mungu asante kwa maana nilipoomba labda tarehe 9 mwezi wa 6 saa 10 kamili jioni, sawa sawa na Yohana 6:24, nilipokea scholarship ya mtoto wangu. Na kwa sababu hiyo ninatoa sadaka yangu ya shukrani kwa ajili ya scholarship hii. Ama Baba asante kwa maana nimekuomba dakika chache zilizopita kuhusu scholarship, naamini nimeipokea, na hivyo sasa hivi natoa sadaka yangu ya shukrani. You see, maana yake nini? Unamshukuru kabla haujashika. Hiyo nini? Imani inayoambatana na matendo. Angalia kwenye Wakolosai 2. Nitasoma sasa kwa Kiswahili Wakolosai 2:6 na 9, alafu nitaenda kwenye lugha ya Kiingereza New King James imekaa vizuri. Maana naona kwenye Kiswahili wote na Biblia nyingi wamechapia. Kwa hiyo nitasoma alafu mstari wa 7 nitasoma kwenye Biblia ya Kiingereza. Anasema basi kama mlivyompokea Kristo Yesu, mlivyompokea, neno mpokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Hapa nataka tuangalie swala la imani. Sasa angalia ule mstari wa 7, naomba nisome kwenye lugha ya Kiingereza, New King James Version. Anasema rooted and built up in him, kwamba mkiwa mmetia mizizi na kujengwa katika yeye, and established in faith, na mmethibitika katika imani, as you have been taught, kama mlivyofundishwa. Alafu anasema abounding in it of thanksgiving. Anasema abounding in it of thanksgiving. Abounding in what? Abounding in faith. Kwamba kwa nitarudia tena. Anasema kama mlivyothibitika katika imani na kama mlivyofundishwa, mkizidi kujengeka na kuimarika katika imani kupitia shukrani. Kwa hiyo thanksgiving, shukrani, thanksgiving na kufanya uabound in faith. Thanksgiving, shukrani na kufanya kwamba uzidi kuimarika katika imani, uzidi kujengeka katika imani, uzidi kukamilika katika imani. Kwa hiyo maana yake kama nimeomba alafu nikaamini nimepokea alafu nikatoa sadaka yangu ya shukrani, maana yake ni kwamba nathibitisha bila shaka yoyote kwamba ninajua kwamba ninajua kwamba ninajua hilo jambo niloliomba ninalo, na uthibitisho wa matendo yangu ni sadaka yangu ya shukrani niliyoitoa. Kama vile ambavyo watu wengine wanasubiri kwanza kila kitu kimeshakuwa sawa, mtoto amepata scholarship, ameingia chuoni, ndio anakuja anasema ngoja sasa nitoe shukrani kanisani nimshukuru Mungu. Lakini kama ungekuwa una imani kweli, ungeweza kumshukuru baada ya kuomba, ungeweza kutoa sadaka yako ya shukrani. Sasa unasema nitoe kiasi gani? Kiasi unaamua wewe, kwa sababu moja kubwa. Ngoja nikuonyeshe siri moja watu wengi hawajui. Twende kwenye Timotheo. Timotheo wa kwanza mlango wa 3, twende mstari wa 9 pale. Timotheo wa kwanza mlango wa 3 anasema mstari wa 9, Timotheo wa kwanza 3:9 anasema alikuwa anazungumzia viongozi wanaotakiwa, sifa mashemasi. Anasema wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. Wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. Tuko sawa sawa? Kwa lugha nyingine anazungumzia kwamba kutokuwa na imani ya unafiki. Sasa nisikilize kitu hichi. Point iko hapa namna hii. Kwamba let's say nataka kutoa sadaka yangu ya shukrani. Kwa hiyo nimemwomba Mungu amenipa. Alafu na shilingi milioni 2 ndani ya nyumba. Alafu nimeomba labda scholarship ya mtoto amepata chuo labda ndio hiyo Marekani ama South Africa. Alafu nataka kumshukuru Mungu. Alafu nachukua huko ndani shilingi 10,000 naenda nayo kanisani. Sijui kama unaona jinsi ambavyo dhamiri yako itakunyuka. Maana Biblia inasema hapa kwamba imani inatenda kazi na dhamiri njema na dhamiri iliyo safi. Kwa hiyo dhamiri yako, sauti anaenda kwambia wewe mnafiki kweli. Yaani wewe Mungu amekupa scholarship ya mtoto wako, scholarship yenyewe ni dola 60,000 kwa mwaka, ndani una shilingi milioni 2, alafu unampelekea shilingi 10,000 kweli. Kwa hiyo tayari ile dhamiri yako inakoroga imani yako. You see? Ndio maana unaona unapotoa kiasi kikubwa kwa Mungu unasikia furaha ndani. Ile furaha haina maana kwamba Mungu amekufurahia sana. Ile furaha maana yake ni kwamba dhamiri yako inafurahi kwamba ulichokifanya ni sahihi.
Kwamba ulichokifanya kinafanana. Kwa hiyo issue sio Mungu, size ya matoleo sio Mungu, size ya matoleo zaidi ni kwa ajili ya dhamiri yako. Dhamiri yako isije ikakunyuke. Ndio maana ukiwa na 50,000 alafu ukaitoa 50,000 yote, dhamiri yako inanyenyuka, inapiga yowe ya haleluya, inafurahi mno. Kwa sababu gani? Inajua yes, sasa imani yako imekamilika. Kwa hiyo issue sio upande wa Mungu, shida huwa iko ni upande wetu sisi. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wewe utaamua, unaamua kiasi gani kumshukuru nacho Mungu. Angalia kile ambacho unakitaka, angalia kile ambacho unacho, na angalia kwenye moyo wako kitu gani ambacho utaonyesha kwa kweli unampenda Mungu, unamheshimu Mungu, unataka kumcha Mungu, unamfurahia, na kwamba unatambua kwamba yeye ni utoshelevu wako. Na kwa maana hiyo basi hicho ndicho ambacho utakitoa. Tuko sawa? Kwa hiyo na wa challenge pia wale ambao wote mmekuwa mnafanya partnership kutoa matoleo kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio. Safari hii ukitoa toa, hebu muombe Mungu kitu fulani. Alafu matoleo yako yawe matoleo ya shukrani kwamba unaamini hicho kitu umepokea. Jambo lingine nilizungumze moja ni hili. Watu kadhaa wamekuwa wakituma message ama wakipiga simu na wasema, mwalimu, tumekusikia swala la unafundisha kuhusu labda matoleo na kitu gani, wapi ni sehemu sahihi ya kutoa? Swali langu la kwanza ni wewe umejifunzia wapi? Kama kanisani kwenu ndio wamekufundisha kwa usahihi, peleka kule. Lakini kama sio kanisani kwenu, labda umefundishwa na mtu mwingine, let's say ni Huruma Gadi ndio amekufundisha. Naomba nikuulize swali. Huruma Gadi ana imani ya kuambatana na imani yako. Anakubaliana na hiyo habari ya kumtolea Mungu kwa usahihi. Na kwa maana utakapotoa kwenye kusapoti kazi ya injili kwa njia ya redio, maana ni imani yako inachanganyika na imani ya Huruma Gadi. Lakini ukipeleka kwenye huko unakopeleka, hawajakufundisha, hawajui hicho kitu, wala hawakielewi, na inawezekana wanakipinga. Wewe uone unatupa hela yako chooni. You are wasting your time. Kwa sababu hawaamini kwenye hicho kitu. Kwa hiyo sehemu sahihi ya kutoa ni pale ambapo umejifunza, ukaona yes, hichi kitu nimekiona, yes, hichi kitu kimenisaidia, yes, hichi kitu kinaeleweka. Kwa lugha nyingine, sehemu ambayo unafundishwa, unalelewa, unakuwa kiroho na kumfanania Kristo. Sehemu ambayo Paulo anasema mafundisho yenye uzima. Kasome Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza, anasema mafundisho yenye uzima. Kwa hiyo sehemu ambayo yana mafundisho yenye uzima, hapo ndipo ambapo unatakiwa upeleke matoleo yako. Kumbuka hautoi kwa sababu unamuonga Mungu. No, no, no. Kumbuka msingi wa kujibiwa ni Yesu Kristo na kazi yake kamilifu. Lakini Mungu anakupatia kwa sababu anakupenda, lakini pia kwa sababu ya utukufu wake, lakini ili furaha yako pia iwe timilifu. Lakini maneno yako ni ya muhimu sana katika kujibiwa. Lakini pia hakikisha wakati umepiga goti unapokea jibu lako pale pale. Kwa hiyo nikukumbushe tena, tulikuwa tunazungumzia habari, labda tunazungumzia habari ya ada watoto. Ungeweza kusema tulikuwa tunazungumzia nini scholarship ya mtoto. Kwa hiyo nikaomba nini? Njia nyepesi tu. Ungeweza kusema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana wewe ni utoshelevu wangu. Asante kwa maana umesema wale waliopata ufalme wako mahitaji yao yote yatazidishwa. Hivyo katika jina la Yesu Kristo leo hii napokea scholarship ya mwanangu fulani katika chuo fulani. Amen. Imetoka hivyo. Unasema bwana nyepesi sana. Ndio maana inaitwa injili. Ikishaanza kuwa ngumu kwamba lazima ufunge, lazima utoe jasho, lazima upige, lazima ubombadi, something is wrong. Maana yake ni kwamba tumetoka katika imani, tumeingia kwenye mawazo yetu, tumeingia kwenye mapokeo yetu, na kwa maana hiyo ndio maana majibu hayaji. Sijui kama unanielewa rafiki tunachokizungumza. Kwa hiyo natumaini umeanza kuona, umeanza kuelewa. Nenda karekebishe. Tunaomba majibu, tunatamka majibu, hatutamki matatizo katika maombi. Unahitaji kurudia kusikiliza tena na tena na tena na tena. Sasa usikose kesho wakati tunamalizia hili somo. Lakini kabla ya kwenda habari ya kesho, inawezekana unanisikiliza unasema, lo, mimi nataka kuwa na uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo. Ni vyema kabisa, fanya maombi yafuatayo yatoe katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya maombi mafupi kabisa, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi pamoja na wewe. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama.
Basi tukutane hapo kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.